Kampuni ya maji safi na maji taka ya Mombasa inachunguzwa kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 700 ambazo ziliwekezwa na Benki ya Dunia kwenye mradi wa maji Mombasa. Kundi la kutetea haki za binadamu la Concerned Citizen limeandikia Benki ya Dunia likitaka kuchunguzwa kwa jinsi ambavyo pesa hizo zilitumika.
Kwenye barua ya Novemba tarehe 8 kwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia, mratibu wa kundi la kutetea haki za binadamu la Concerned Citizen Bradley Ouna anataka kusitishwa kwa ufadhili wowote wa maji mjini Mombasa na pia kuchunguzwa kwa jinsi pesa zilizokusudiwa kwa mradi wa maji na usafi wa mazingira zilivyotumika. Ouna pia akiongeza kuwa MOWASCO ilifanya kazi mbaya na kwamba pesa zimeliwa.
This project has costed the World Bank more than 700 million Kenya shillings. Yet nothing has taken place on the ground. Money has been lost. Project has been poorly done. And even in those places where it has been, they have tried to do something better, the quality of the work is poor and money is lost. The World Bank project consists of sewer improvement project here in Kibokoni, ablution block in Kongowea and Likoni.
Barua hiyo yenye malalamishi pia ilitumwa kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, mwenyekiti wa tume ya haki ya utawala CAJ na mkurugenzi mtendaji wa MOWASCO. Ouna anadai kuwa ni Benki Kuu ndio pekee imewasilisha majibu kuhusiana na madai haya, huku akitaka gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir na EACC kuzungumzia suala hili.
And the World Bank has taken cognizance of the issue. The DCI has taken cognizance of the issue, but the only agency which is acting is the World Bank. We are seeking that the EACC to come on the ground and investigate this massive corruption project at the MOWASCO in Mombasa.
Kampuni ya MOWASCO inalaumiwa kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa imeathiri watu zaidi ya 270 ambao hawakulipwa fidia licha ya kuwa wanakandarasi tayari wameondoka katika eneo la mradi. Zara Omar ambaye ni mmoja wa waathiriwa amedai kuwa tangu kuondoka kwa wanakandarasi, barabara inayoelekea eneo hilo imekuwa ngumu kupita, hivyo basi kuathiri hali ya biashara.
Sisi ni katika wale tulioathiriwa. Walikuja kufanya hii project, wakatudanganya, wakatuambia watatulipa na project imeisha. Sasa sisi ndio tupata shida kwa vumbi, kwa matope, ikinyesha mvua ni balaa. Hii barabara haipitiki kabisa, huwa kuna matope kweli kweli.
Ouna sasa anadai kuwa tangu Benki ya Dunia kuanzisha uchunguzi dhidi ya suala hili, uongozi wa MOWASCO umeanza kulipiza kisasi kwa kuwaachisha kazi baadhi ya watumishi wake, huku ikiwashusha wengine vyeo kama njia ya kuficha makosa yake. Joseph Kes, Runinga ya KU.
Shukran za dhati Joseph K.